Kasongo yeye.
Swaiba, kabla hujaenda kazini inabidi kwanza ujitafakari, uangalie ni dhambi gani inasababisha usifanikiwe.
Ehe. Zambi gani hapo?
Sawa, hapo naangalia, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ehe. Hakuna Mungu mwingine ila yeye.
Mimi mwenyewe sina miungu, huwezi amini.
Ah ah. Na wewe?
Niko sawa.
Ehe.
Usiabudu sanamu.
Jamani, ida kwa sanamu gani sisi ya kuliabudu?
Mimi ni dalali, nitapata sanamu gani kule?
Ehe. Hapo ndo nashangaa.
Au chumba cha masta ndo sanamu?
Hapana kwa kweli. Ehe.
Haya, uliheshimu jina la Bwana Mungu wako.
Ebu bwana, jina la Bwana tunaliheshimu. Ebu soma wewe hapa amri ambayo inakuhusu, ambayo inakutafuna wewe bana, tusipoteze muda.
Ambayo nijichunge nayo hapa amri, naona ambao kidogo inanitafuna.
Ehe. Ehe.
Usiue. Jamani, sitoua tena.
Acha upumbavu wewe. Wewe roho ya kuua kwanza huna. Yaani hiyo roho ninavyokuona ya kuua huna cha kwanza.
Nimeua ujue wadudu wengi.
Yaani eh?
I wonder.
Sisimizi wakija na wawekaga sumu.
Hebu nisikilize, yani hapa nisikilize, hapa hakuna mtoto. Wewe unachotakiwa soma hapo amri inayokutafuna ndugu yangu. Si mbona kwa namba za Kirumi tumesoma shuleni inajulikana? Soma namba 7 ya Kirumi.
Usiseme uongo, sitosema tena.
Hebu acha ujinga bana.
Swaiba, uongo unanitafuna.
Bwana, uongo na kutafuna wapi?
Sasa ipi hapo hapo?
Hebu soma namba 7 ya Kirumi hapo. Hebu soma tuendeze na dhambi inayokutafuna. Hebu kuwa mnani bana, mtu mzima.
Mbona kama inanifokea?
Eh? Ndio usome kwa nguvu tusikie.
Inanifokea. Naionea aibu.
Ndio naomba usome watu wasikie.
Mi saba ya Kirumi sijui. Hivi ni ikoje?
7 ya Kirumi ile ina V alafu na E zile mbili.
Ile ambayo inakusisitizia Swaiba usizini.
Sio swaiba mimi nisizini, wewe usizini.
Mimi hapa.
Ni wewe umeiona?
Hii ndio inatukataza.
Huku ni namba 7 lakini kule ni namba 6.
Ndo hii hapa.
Ndio hii ambayo nakusisitizia ujinga wako usifanye.
Ndo hii hapa, ukikaa Sinza muda wote inakuita hivi.
Yaani sio inakuita, inakukumbatia.
Hii sasa wangeichapisha peke yake wakaipeleka Sinza na Tabata.
Aha. Yaani hapa ni kama wameificha vija. Ila umeiona lakini wewe.
Inanitazama.
Inakutazama kwa jicho gani?
Naona aibu. Ni jicho la husda kwamba
Sio la husda, wewe ndio unatazama kwa jicho la husda. Hiyo yenyewe haina husda wowote.
Hii hapa ya 10 ndo ingekuhusu. Sema hapo amenyambua nyambua. Ili kwa sio usitamani vitu vya watu wengine.
Ah, ipi?
Ilikuwa usitamani hata mke wa jirani yako.
Ah, wewe tuheshimiane bana. Hebu bana, hebu niache bana.
Unavo wakaangaga.
Na kanga kina nani?
Hii dhambi ingekukaanga hii.
Ingeni kanga kivipi?
Hii usitamani. Sio vitu vya wengine bwana, hapa ni punda. Sasa huwezi kutamani punda na kujua.
Aha, punda siwezi kutamani.
Ni mke wa jirani yako.
Bwana, acha bana.
Emu ache wapumue.
Aha. Ndio hii kumbe natakiwa niishike.
Acha wake za watu wapumue.
Aha, basi jani tuelekee.
Sawa, salama,
Habari zenu?
Salama.
usifanye dhambi mama, tunasisitiza.
Tunasisitiza.
Mnaangalia amri 10 za Mungu.
Na tunasisitiza mtu
Ehe, labda sijui ilikuwa shida gani.
Hii imeenda.
asikimbie dhambi
I wonder.
Hii imeenda.
za
Au.